Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mohamed Mchengerwa ameweka jiwe la msingi la ujenzi wa daraja la Bibi Titi Mohamed Muhoro Rufiji lenye urefu wa mita 80 na kina cha mita 8.9 kutoka chini hadi juu ya usawa wa mto, huku ujenzi wa barabara ya kiwango cha lami yenye urefu wa kilomita 1. Akizungumza katika hafla hiyo, ametoa maagizo haya kwa TARURA.
Mchakato wa ujenzi wa daraja hili nilikaa na wenzangu TARURA. Mheshimiwa diwani akaniambia tuliwahi kuwa na daraja hapa, lakini daraja limeharibika kwa sababu barabara yetu ya kuingia na kutoka haina lami. Na mimi nikakaa na wenzangu wa TARURA nikawaambia tunakwenda kujenga daraja la Muhoro kwa fedha nyingi sana. Nikawaambia wananchi wa Muhoro nao wanatamani kuona lami. TARURA wakanisikiliza, na mimi niwapongeze sana mtendaji wa TARURA, unafanya kazi nzuri sana ya kumsaidia Mheshimiwa Rais. Nikupongeze wewe, lakini pia nimpongeze naibu katibu mkuu anayehusika na masuala ya ujenzi, ndugu yangu Matuvila, unafanya kazi kubwa na kazi nzuri sana ya kumsaidia Mheshimiwa Rais. Hongereni sana. Nikawaambia kwa nini tujenge daraja tusijenge barabara ya lami? Nao Muhoro wakapata lami. Tukakubaliana na wao wakaridhia kwamba inawezekana tujenge lami mita 300 kutoka kwenye barabara ya Kilwa Road kufika kwenye daraja, na kutoka kwenye daraja tujenge lami mita 700 kuelekea sokoni. Maana yake ni kwamba Muhoro wanakwenda kupata lami kwa kazi kubwa ambayo diwani wa kata hii Mheshimiwa Sobo ameifanya kuwawakilisha wananchi wake wa kata ya Muhoro kuja kwangu mimi ambaye kwa kweli nafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha wananchi wetu wanyonge wamepata maendeleo. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuridhia ujenzi wa lami kilomita 1 Muhoro kutoka Kilwa Road kuja kwenye daraja, kutoka kwenye daraja kwenda mpaka sokoni. Mtendaji mkuu wa TARURA, kabla hujaondoka, hakikisha lami hii imefika sokoni, sokoni kule Muhoro. Hakikisha kilomita hizi moja tunazojenga, hakikisha barabara hiyo ya kilomita 1 tumeweka mataa mazuri kabisa, wananchi wa Muhoro wapate taa kama ambazo zilizopo pale Ikwiriri, wapate taa kama ambazo zilizopo pale Utete. Nitoe rai na maelekezo yafuatayo kwa TARURA. Kwanza, TARURA hakikisheni mnasimamia kazi hii kwa uweledi, kwa kuzingatia masharti ya mkataba, na hivyo kuhakikisha kazi inakamilika kwa wakati na pia kwa ubora ulioainishwa katika mkataba. Lakini pili, kuepuka kadri iwezekanavyo kuongeza gharama za utekelezaji wa kazi hii. Lakini tatu, kuzingatia vipengele muhimu vya mikataba vinavyotaka mkandarasi kuwasilisha dhamana ya malipo, yani advance payment guarantee, na dhamana ya utendaji, yani performance guarantee, ili kuepusha serikali kupata hasara pale mkandarasi anaposhindwa kukamilisha kazi hii. Na nne, kuhakikisha kuwa nyaraka halali za dhamana kwa ajili ya malipo ya awali zinawasilishwa. Dhamana za utendaji wa kazi kufuatilia pale zinapomalizika muda wake, wakati muda huo haujakamilika zisihuishwe. Na tano, kushirikisha wadau mbalimbali katika vikao vya maendeleo ya mradi ili serikali na jamii wajue changamoto zitokanazo na utekelezaji wa mradi huu. Kutoa taarifa kwa mamlaka na wadau husika ikiwa ni pamoja na wizara kuhusu maendeleo ya mradi huu. Lakini mwisho, kutumia ujenzi huo kwa ajili ya mafunzo ya wahandisi chipukizi ili kuwajengea uwezo kwa ajili ya utekelezaji wa miradi kama hiyo hapo baadaye. Na sisi hapa tunao wakandarasi mbalimbali ambao ni wenyeji. Tumieni muda huo kuwajengea uwezo ili nao waweze kuwa wakandarasi wakubwa tunapokwenda kwenye kutekeleza mradi wa kuwasaidia wakandarasi wazawa, ili tuweze kwenda kwa pamoja katika njia moja. Aidha, kwa kuwa wananchi ndio hasa wanufaika wakuu wa utekelezaji wa mradi huu, ninatoa maelekezo yafuatayo kwa TARURA. Kwanza, kushiriki katika ulinzi wa vifaa vya ujenzi vitakavyotolewa na mkandarasi ili ubora wa daraja hilo usihujumiwe. Niwaombe sana wananchi, ninyi wananchi mnajua tulipotoka. Ninyi wananchi wa Muhoro na wananchi wa Rufiji mnajua tulikotoka, hali zetu mnajua zilivyo. Tutumie nafasi hii kuhakikisha kwamba sote tunakuwa walinzi wa mali ambazo mkandarasi ataweka hapa. Hali zetu ni duni, maisha yetu ni duni, mnajua vizuri sana.
Sasa tusiuhujumu mradi huu, tusihujumu hata kidogo, ili mradi huu uweze kukamilika kwa wakati. Lakini pili, tujihusishe na ajira zinazotolewa na mkandarasi ili kujipatia kipato. Niwaagize TARURA kuhakikisha zile kazi za kawaida mkandarasi hapa asibebe watu, atumie wananchi wa hapa hapa Muhoro. Zile kazi za kawaida ambazo wananchi wetu wanaweza kufanya, mkandarasi ahakikishe anatumia wananchi wa hapa hapa Muhoro, isipokuwa wale wataalamu tu ambao atakuja nao. Nadhani nimeeleweka vizuri. Nikuombe mkuu wa mkoa hili mlisimamie hasa, ili wananchi wetu wa Muhoro waweze kupata ajira. Sehemu kubwa ya fedha hii bilioni 11 ibaki hapa hapa Muhoro. Na tatu, kutoa taarifa yoyote ya wizi au hujuma utakayosikia au kuona kwa wahusika au viongozi wa mijiji na mitaa, wilaya pamoja na polisi. Nimuombe kila mwananchi awe ni mlinzi, kila mwananchi awe ni wa kwanza kutoa taarifa iwapo atasikia kuna hujuma zozote za wizi. Toeni taarifa. Ndugu zangu, Rufiji itajengwa na ninyi wana Rufiji kwa kusaidiana na serikali. Hakuna mwingine atakayekuja kuijenga hii Rufiji. Niwaombe sana, sisi tuwe wa kwanza kutoa taarifa. Yoyote atakayejihusisha na wizi wa vifaa, ni waombe wananchi, toeni taarifa ili tuweze kushughulika na yeyote ambaye anataka kutuvuta shati, kuturudisha nyuma Rufiji. Nadhani nimeeleweka vizuri. Ninyi ni mashuhuda, tumepoteza watu wangapi hapa kwenye daraja hili? Wengi. Sasa niwaombe muwe wa kwanza kuhakikisha ulinzi wa daraja hili mnaufanya kwa pamoja. Lakini niwaombe pia tupishe ujenzi wa daraja hili kwa manufaa ya walio wengi. Asiwepo Mrufiji kuzuia ujenzi wa daraja hili. Bahati hairudi mara mbili. Nichukue fursa hii kumwelekeza mtendaji mkuu wa TARURA kuhakikisha kwamba yale maombi ya Mheshimiwa Diwani aliyoyatoa ya ujenzi wa tuta kutoka Muhoro kuelekea Nunutawa, maelekezo yangu TARURA mkoa mbaki hapa hapa ili mwende mkafanye tathmini na barabara hiyo iweze kuwekewa tuta mara moja. TARURA mkoa mtabaki hapa, hizi ni kilomita 6 na Mheshimiwa Diwani amesema ni kilomita 5 tu ambazo za kwenda kujaza kuweka tuta ili wananchi wa Nunutawa waweze kuhudumiwa vizuri.
Mheshimiwa Waziri, daraja hili lipo katika barabara ya Muhoro Mbuchi Mbwera yenye urefu wa kilomita 35 na daraja lipo katika halmashauri ya wilaya ya Rufiji. Barabara inakatiza wilaya mbili, wilaya ya Rufiji na wilaya ya Kibiti katika mkoa wa Pwani. Ujenzi wa daraja hili, Mheshimiwa Waziri, ni hatua ya pili ya uboreshaji wa miundombinu ya barabara tajwa, kwani awamu ya kwanza ilikuwa ni ujenzi wa daraja la Mbuchi lenye urefu wa mita 61, barabara za maingilio mita 400 na matengenezo ya sehemu korofi ya barabara ndani ya kilomita 35, pamoja na ujenzi wa daraja la Mbwera, kazi ambazo tayari zimekamilika. Mheshimiwa Waziri, usanifu na uandaaji wa nyaraka za zabuni za ujenzi wa daraja hili ulifanywa na kampuni ya kihandisi ya Advanced Engineering Solution ya Dar es Salaam ambayo ni kampuni ya kizalendo, na usanifu huo ulifanyiwa mapitio na wataalamu wa TARURA kupitia kitengo chetu cha kihandisi ambacho kinajulikana kama TARURA Engineering and Environmental Consulting Limited. Mheshimiwa Waziri, usanifu wa daraja umezingatia mambo yafuatayo: ujenzi wa daraja lenye urefu wa mita 80 ambayo utakuwa na spani 4 za mita 20 20 na kina cha mita 8.9 kwenda juu kutoka kwenye usawa wa mto kwa maana ya riverbed wa sasa, pamoja na ujenzi wa box culvert mbili zenye vipimo vya mita 5 kwa 5 kila upande wa daraja. Ujenzi wa barabara za maingilio yenye urefu wa kilomita 1, yaani mita 300 upande wa Muhoro na mita 700 upande wa Mbuchi.
Daraja litakuwa na upana wa mita 10.5 ambayo inajumuisha sehemu ya magari kupita mita 7.5 utakaowezesha magari mawili kupishana kwa wakati mmoja na njia za watembea kwa miguu kila upande wa daraja zenye upana wa mita 1.5. Usanifu huu, Mheshimiwa Waziri, umezingatia daraja litakalodumu kwa miaka 100. Daraja hili limesanifiwa kubeba magari yenye uzito usiozidi tani 120. Ujenzi wa daraja hili umekisiwa kugharimu shilingi bilioni 10.98. Mheshimiwa Waziri, baada ya kukamilika kwa mchakato wa ununuzi, kampuni ya kizalendo ya Mark Contractors Company Limited ya Dar es Salaam ilishinda zabuni ya ujenzi wa daraja la Mohoro kwa gharama ya shilingi bilioni 11.5 kwa muda wa miezi 18, na daraja hili litajengwa kwa kutumia fedha za ndani, kwa maana toka hazina. Katika hatua za awali, daraja hili litasimamiwa na wataalamu wa ndani wa TARURA kupitia kitengo ambacho nimekitaja, yani TARURA Engineering Environmental and Consulting Limited. Lakini hata hivyo, taratibu za kupata kampuni ya kihandisi ya usimamizi wa kazi hizi zinaendelea, na pamoja na usimamizi itafanya usanifu wa barabara ya kutoka Mohoro hadi Mbwera Maimbwa kwa kiwango cha lami, ambapo ujenzi wa barabara hii utakuwa unatengewa hela katika bajeti za kila mwaka. Mheshimiwa Waziri, kwa ujumla maboresho ya miundombinu ya barabara hii ni ukombozi mkubwa kwa wananchi wa maeneo katika kata ya Mohoro, Chumbi pamoja na tarafa ya Mbwera, kwa wananchi wa wilaya ya Rufiji na taifa kwa ujumla. Ninaomba sasa kwa ruhusa yako kusaini mkataba husika. Kwa upande wangu mimi mtendaji mkuu wa TARURA nikiwakilisha serikali na mkandarasi Mark Contractors Limited ya Dar es Salaam. Mheshimiwa Waziri, naomba kuwasilisha.
Wamehitimisha, naomba muonyeshe waandishi wa habari na Watanzania kwamba kazi imekamilika. Naomba tuwapigie makofi mengi. TARURA oye! Tanzania oye! Naomba tugeuke tumuonyeshe mgeni rasmi. Naomba hesabu 3, 2, 1. Makofi mengi na vigelegele. Tanzania oye! Samia oye! Mchengerwa oye! Moja. Makofi mengi na vigelegele. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ridhaa yako naomba niyasome maneno hayo. Jiwe la msingi ujenzi wa daraja la Bibi Titi Mohamed Mohoro Rufiji limewekwa na Mheshimiwa Mohamed Omar Mchengerwa, mbunge, waziri wa nchi, ofisi ya Rais TAMISEMI.